Anachokipanga mtu katika moyo wake. Mwisho wa kuisha utakuja kujipatia matatizo ya moyo wako kwa sababu ya kupenda mambo ambayo au kutaka kuyajua mambo ya ndani ambayo sio jukumu lako wewe kuyajua mambo kama hayo. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillahi taala nataka niwasomee hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii ni hadithi ambayo imetokana na Usama ibn Zaid radhiyallahu taala anhu, na sisi tunafahamu ya kwamba Usama bin Zaid yuko kwenye tarikhi ya Kiislamu kama sahaba ambaye alikuwa ni sahaba wa kipekee katika matukio yake. Miongoni mwa matukio, na usisahau katika mambo yaliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masaili ya vita, aliachwa Usama bin Zaid aongoze jeshi la kwenda katika yale maktali ya baba yake aliyokuwa ameuawa, ambaye ilikuwa ni Zaid. Na Usama bin Zaid kipindi hicho ana miaka 17. Kwa hivyo tunapomzungumzia Zaid, Usama bin Zaid afwan, tunapomzungumzia Usama bin Zaid tunamzungumzia sahabi aljalil, sahaba wa mtume mkubwa mwenye mambo makubwa, ambaye kwamba baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam iliketi jalsa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka Usama ibn Zaidi asiende, asiongoze jeshi, kwa kuwa katika masahaba kulikuwa watu wenye elimu zao, watu wazima, watu ambao walikuwa wana khibrati katika masaili ya vita. Wakataka Usama bin Zaidi asiende, na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawa ni mwenye kukataa, akasema mimi siwezi kuishusha bendera ambayo habibuna rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kuipanga bendera kama hiyo ama kuifunga. Tuangalie hii hadithi ya Usama bin Zaid, na tunajua Usama bin Zaid ni katika waja wema, ni katika watu ambao ni wenye kubashiriwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asimulia Zaid radhiallahu ta'ala anhuma, radza Allah zimwelee yeye na baba yake Zaid, asema ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila khurqati min Juhaina, alitutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi fulani kwenda katika hurqa. Hurqa ni ile batin, yani ni tumbo la kiukabila kutoka kwa Juhaina. Asema tulipokuwa tumetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda huko, fasabbahna alqaum ala miyaihim, tukapambazukiwa asubuhi yake, yani tulifika maeneo yale asubuhi yake kuwafikia watu wale, ala miyaihim, wakiwa wao wako katika nyakati za asubuhi subuhi pale. Na hawa ilikuwa ni kaumu ambayo bado ilikuwa hawajasimama kwenye la ilaha illa Allah, bado ilikuwa hawajaingia katika kuufahamu Uislamu au hawajaingia katika Uislamu. Zaid, Usama bin Zaid asema tulipofika pale nyakati za usubuhi, walahiqtu ana wa rajulun min al-ansar, tulipambana mimi na mtu katika Waansar, tulipambana na rajulan minhum, mtu mmoja miongoni mwa Khuraqat ibn min Juhaina.